Na uhali gani mtazamaji wa TBC1, bibi, mama, shangazi, dada, BIMASHADA, karibu katika ulimwengu wetu tuyazungumze, na tukiwa tunakutana na wanawake ambao wamepiga hatua katika nyadhifa ama maeneo mbalimbali, nasi tukiwafikia kwa ajili ya kuzungumza nao ili nawe uweze kufahamu ni wapi walikopita, changamoto zipi walizivuka mpaka kufika hapa walipo. Lakini kabla sijaenda mbali, nikutakie heri ya siku ya wanawake duniani. Leo tunavimba, tunatembea kifua mbele kwa sababu tunashuhudia yale ambayo yalizungumzwa takriban miaka 30 iliyopita katika ule mkutano wa Beijing. Hatimaye kuna baadhi yameanza kuonekana, ikiwemo nafasi mbalimbali za viongozi wakishika nyadhifa mbalimbali zikikamatwa na wanawake wa Kitanzania. Na hii leo basi katika BIMASHADA tumemtembelea mmoja kati ya viongozi ambao wameishika nyadhifa hii kwa mapana yake na kwa ukubwa wake, ambapo utakwenda kuzungumza naye kuweza kufahamu hatua, safari, milima na mabonde, lakini hata tambarare na burudani ambazo alizipitia katika kile ambacho anakifanya. Ni nani ambaye tunazungumza naye hii leo na tuko wapi? Naomba nikaribishe BIMASHADA mwenzangu, bibi, mama, shangazi, dada, lakini hata wewe baba ambao unafuatilia, naamini kuna elimu utatoka nayo na utakwenda kuipandikiza kwa familia yako, akiwepo mkeo, mtoto wako, dada yako, shangazi yako ama yoyote, hasa kwa wale ambao bado hamjawapa nafasi wanawake waweze kusonga mbele. Karibu katika BIMASHADA ya TBC1. Uzuri ni kwamba ulianza kumuona ambaye tunazungumza naye kwa siku ya leo, nami nikukaribishe niweze kutambulisha kwako Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini CGI Dr. Anna Makakala. Hii leo ndio BIMASHADA ambaye tunazungumza naye, tumeketi naye na tukimtembelea mpaka nyumbani kwake hapa Dodoma kuweza kuzungumza naye mengi kuhusiana na safari yake. Dr. Anna, heri ya siku ya wanawake.
Asante sana, heri kwako pia.
Asante. Karibu kwenye BIMASHADA.
Asante sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naamini kuna vyeo vingi sana umevivaa ambavyo mtazamaji havifahamu. Mwingine huenda anakifahamu hiki cha CGI ambacho kipo kwa sasa na umedumu nacho na ukiendelea kuchapa kazi katika nafasi hiyo ukiwa umeaminiwa na wakuu wawili wa nchi, naweza nikasema hivyo, kwa nyakati tofauti ukabidhi madaraka hayo ili uweze kuhakikisha kule kwenye uhamiaji na mambo mengine yanaenda sawa. Pengine kwa mtazamaji ambaye ana kiu ya kumjua Anna Makakala ni nani, safari yake ilianzia wapi na ni mtu aina gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Anna Makakala ni mwanamke wa Kitanzania. Ametoka kwenye familia ya Mzee Peter Makakala na Mary Makakala na ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Mimi nimesoma hapa hapa Tanzania, lakini elimu yangu ya juu nilisoma Uingereza. Na mimi nimeanza kazi mwaka 1999 uhamiaji.
99.
Ambapo baada ya kupata mafunzo ya uaskari katika chuo cha polisi, sasa hivi inaitwa shule ya polisi kule Kilimanjaro. Kwa fupi naweza nikasema
1999 kuingia kwenye uhamiaji, lakini hapa nyuma kuna kasafari na kenyewe tuibie japo kwa uchache. Tunajua kwa kipindi hiko nafasi za mabinti kuingia shuleni huenda hazikuwa nyingi kama ambavyo ninyi mlibahatika kuipata nafasi hiyo. Safari ilikuwaje ya kielimu na ilikuwaje katika hapo katikati? Najua umetuambia ni mtoto wa tatu, lakini kuna idadi kwa mzee Peter pale wapo, najua idadi kamili, wapo wa jinsia ke na me, lakini wa kike ukapata nafasi ya kusoma nyumbani Tanzania, lakini mpaka nje ya Tanzania, ilikuwaje?
nikiongelea safari yangu ya elimu, mimi nilisoma shule ya msingi pale Mbuyuni St. Peters, wakati babangu alikuwa ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo nilisoma pale mpaka darasa la 7, nikafaulu, nikaenda Jangwani. Nilikuwa napenda shule sana, na babangu nakumbuka siku zote yeye alikuwa anasema, tumezaliwa nane kwenye familia. Alikuwa anasema mimi urithi wangu kwa mtoto ni kumpa elimu. Nipo tayari kuuza hata shati langu nililovaa mwilini ili niweze kumsaidia mtoto aweze kupata elimu. Kwa yule asiyetaka basi, lakini kama ni anayetaka, hiyo ndio kwamba nitaweza kumsaidia kwa kila jinsi ambavyo nitakavyo, wote wa kike na wa kiume.
Na hapo ni kwa jinsia yoyote baba aliweka uwazi huo.
Kwa hiyo nilipomaliza nilienda kusoma pia Mawenzi Sekondari, na baada hapo nilijiunga na chuo wakati huo chuo University Mzumbe. By then ilikuwa inaitwa IDM, Institute of Development Study. Kwa hiyo nilisoma pale Public Administration ambayo ilikuwa ni Advanced Diploma. Kwa hiyo nilivyomaliza pale, lakini nilikuwa bado na kiu kubwa ya kwenda kusoma zaidi. Kwa hiyo nilikuwa natafuta vyuo mbalimbali, lakini nilipata chuo Uingereza na ada ilikuwa kubwa sana. Nikarudi kwa baba nikamwambia, baba, nataka kwenda kusoma Uingereza. Na wakati huo nilikuwa tayari nimeshaanza kazi uhamiaji. Basi baba wakati huo naye alikuwa karibu anastaafu, na siku ambapo alikuwa anastaafu, kwa hiyo alipopata lile fungu lake lote ambalo la sasa kiinua mgongo, na mimi
Kiinua mgongo, pole yake ya kazi.
nilikuwa natakiwa kwenda shule. Kwa hiyo baba nakumbuka alinipa cheki yake. Wakati huo yani hategemei atapata nini tena, ndio lilikuwa kwamba jasho lake lile la mwisho kumalizia, lakini aliweza akalitoa akanipa, nikaenda kusoma Uingereza. Nikarudi nikaendelea na kazi, lakini nikapata bahati tena ya kwenda Uingereza kufanya PhD yangu. Kwa hiyo nilirudi nikafanya kazi na kuendelea kushika nafasi mbalimbali nikiwa kazini, na nilikuwa mimi ni mkuu wa kitengo cha mafunzo ya idara ya uhamiaji Tanzania, na baadaye nikachaguliwa kwenda kuwa mkuu wa chuo cha uhamiaji Moshi, Kilimanjaro Trita. Alafu baada ya pale ndio niliteuliwa nikiwa mwaka 2017 nikateuliwa kuwa kamishna jenerali wa uhamiaji.
Wakati unafikiria kuingia uhamiaji na unaenda huko, natamani kuipata picha ya nyumbani, kwa sababu baba yeye alishaweka wazi milango ya kwamba swala la elimu kwangu, yeyote atakayehitaji nitafanya kila niwezalo mtoto akasome. Kuamua kuingia huku yalikuwa ni matakwa ya wazazi ama ni wewe mwenyewe ulikuwa unapenda kuingia huko? Ilikuwaje?
Kusema ukweli, maisha huwa hayatabiriki. Unaweza ukapenda kufanya jambo fulani lakini lisiwezekane.
Ulikuwa unatamani kuwa nani wakati huo?
Mimi nilikuwa kwanza nilikuwa natamani, na nilivyokuwa nasoma nilikuwa natamani kuwa daktari, medical doctor, yani wa kutibu watu na nini, na nilipenda kweli somo la biology. Lakini maisha yalivyokuja mbele hayakuwa hivyo. Maanake nilivyomaliza nikawa nimeenda Mzumbe, na baada ya kumaliza Mzumbe nimerudi mtaani, nikawa najaribu kutafuta shule zaidi, lakini nafasi za kazi zilivyokuwa zimetokea, nikapiga picha, nikasema basi lazima nikavae buti, kwa sababu nilikuwa naangalia nikimwona daktari jinsi kazi anavyofanya, pia nikiangalia wale wanawake ambao wanafanya kazi benki wanavyowapia vizuri na nini. Kwa hiyo nilikuwa naona wale warembo ukivaa unajua unaonekana vizuri na nini, lakini ukiangalia kazi ya askari yani ni tofauti kabisa, unasahau hivyo vitu vingine. Lakini sasa ikafika muda nikasema sasa lazima niingie na mimi
Kwa hiyo ukasema na kipa kisogo haya kune, ngoja nikavae buti sasa.
yote, nikavae buti. Kwa hiyo nikaingia nikapambana. Haikuwa rahisi.
Na wakati ulimshirikisha baba ama alikuwa?
Ni kweli wakati nilipokuwa naandika barua yangu ya maombi ya kazi niliandika, lakini pia nikamwambia baba, kuna kazi sehemu wametoa, nafikiri ngoja nijaribu kuomba huko. Baba akasema utaweza kweli? Nikasema nitaweza, kwa sababu niliamua kutoka, yani sio kwamba nilikuwa nasema nikajaribu, niliamua. Kwa hiyo nikasema na ninaamua kufanya hivyo. Na hata ile barua yangu ya mwisho nilikuwa nimeiandika kwa Kiingereza ya kwenda kuomba kazi, akasema hebu nione barua yako, akanisahisha vizuri na nini. Kwa hiyo nikaenda nikaituma posta, kweli nikaitwa kwenye interview. Kwenye interview tukafanya vizuri, tukaitwa kwenda kwenye mafunzo.
Daktari anasema haikuwa rahisi. Ilikuwaje safari ya kuvaa buti sasa?
Unajua unatoka kwenye mazingira ya uraiani, alafu umezoea maisha tofauti kabisa jinsi yalivyo, alafu unafika kule mnapewa kazi, hawaangalii wanawake au wanaume, kwamba wewe umekuja, kwa hiyo kazi ianze. Mimi nakumbuka wakati huo tuliambiwa tunaenda na matranka, masanduku ya bati, alafu gari likikuleta unaishia getini.
Kwa hiyo unaambiwa beba mzigo wako ulioweza kubeba. Kwa hiyo unaanza na askari ambao wazamu wanakuja na kukimbiza, umebeba sanduku lako kichwani. Nilifika pale naona kwamba nikasema ni mwanzo tu siku ya kwanza. Yaani sanduku sikuweza nikalidondosha chini. Askari akaniambia nitabaki na wewe.
Kabidi ulikokote ili ufike.
Ehe, unabeba kichwani unakimbia na huku unaimba unasema mimi kuruta. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukiangalia yani linatia hamasa sababu unakuwa sio peke yako. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwa tu kwamba umeamua.
Na wakati idadi ya wanawake ukiitazama wakati mnaanza ilikuwaje? Yaani mlikuwa idadi kwa wingi ama ndo mtafute mtafute?
Kusema ukweli, wanawake walikuwa ni wachache sana. Wanawake ukilinganisha na wanaume walikuwa wachache sana.
Na hiyo haikuwahi kukuogopesha kuona pengine nimekosea chaguo, labda hizi ni kazi za kiume na mimi nimekuja huku?
Na haikuniogopesha, lakini ilinipa hamasa kuiona kwamba kama yani maana mnapokelewa kwa mikiki na nini. Siku ikipita inaenda mbele, unaona watu wanafanya fanya hivi na unajitahidi unafanya na umedhamiria unaweza. Haikuniogopesha kwa sababu nilikuwa naona kwamba naweza. Kwa hiyo tulikuwa wanawake wachache na tuliweza kufanikiwa. Namba ilikuwa ndogo kuliko ukilinganisha na wanaume.
Umetamka neno dhamira hapo. Na natamani kwa mabinti ambao wanatufuatilia waweze kupata hicho kitu hapo kwamba uliona wale wa benki wanavyovaa, uliona na kwingine, lakini ukasema mimi nitaenda kulivaa buti. Unafika siku ya kwanza tranka kichwani, ukimbie nalo, ukidondoka unainuka, safari inaenda. Kwamba siku ya kwanza tu umekutana na magumu, lakini dhamira yako kwa sababu ilikuwa inajua nini inataka, uliweza kufanikiwa. Ni kipi kilikujenga zaidi kwenye hiyo dhamira?
Kwanza kabisa nilisahau yote, nikasema sasa ni kwamba nimedhamiria, ni kujiamini kwamba unaweza kufanya jambo. Kwa hiyo nilipofika pale kuna kazi ambazo yani unaziona ni za niseme
Ngumu, nzito.
physical activities, kwamba zile sio kwamba utashika kalamu utaandika unafanyaje, lakini ni zile ambazo unatumia pia nguvu kidogo, misuli. Na unajua ukiwa mwanafunzi unaambiwa au kuruta, hakuna kutembea, wanasema kuruta tembei. Kwa hiyo ukitoka pointi moja kwenda nyingine unakimbia, ukitoka pointi nyingine hata kama una mzigo, hata kama una, kwa hiyo na ile, na kuna kazi ambazo tunapewa nyumbani huwezi kuweza kufanya. Kuna maparedi unacheza, kuna kwenda kukata kuni. Zamani, siku hizi unajua tumeendelea, lakini tulikuwa tunapikia kuni. Kwa hiyo unaenda kuna kukata kuni, kuna kutengeneza, labda kama kuna project inaendelea pale, mradi mnabeba matofali, mnabeba mawe, mnapaka rangi chokaa sehemu zote. Kwa hiyo hawaangalii kama wewe mwanamke au mwanaume, lakini wanaambia askari anatakiwa kufanya hizo kazi ambazo anatakiwa kufanya za kupaka mawe.
Najaribu kupata picha kwa wakati huu ambao tunajua tunaendelea kuipiga hatua kila itwayo leo kuelekea kwenye nishati safi. Naamini kutakuwa kuna nani mbadala, kazi mbadala. Sasa hatutaenda kukata tena kuni, kutakuwa kuna kazi ya mbadala kuweza kuendelea kuleta huo ukakamavu. Tuje sasa kwenye kufika kwenye nafasi 2017 ambapo sasa unakwenda kuivaa kofia ya kamishna jenerali wa uhamiaji, huku ukiwa una mengi ambayo ulishapitia, lakini sasa unakwenda kusimamia kundi la wengi ambao pengine ulikuwa ukifanya nao kwa wakati ule. Si kidogo pia tukapata kufahamu hapo ilikuwaje, ulikuwa wapi, na wakati unasikia jina lako linatajwa ulikuwa unajisikiaje?
Ni kweli. Kipindi hiko mimi nilikuwa mkuu wa chuo cha uhamiaji pale Twitter na nilikuwa ofisini. Alafu kuna binti moja alinipigia simu, alikuwa anafanya kazi EAC Secretariat. Akanipigia simu akaniambia, maana mikutano mingi pia ilikuwa inafanyika ile ya Chief of Migration, tunafanyia pale kwenye chuo chetu. Sasa akanipigia simu akaniambia, dada Anna, mbona nimeona tangazo yani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ametangaza amekuteua Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Nikamwambia mimi sikuwa na taarifa yoyote na nini. Kwa hiyo alikuwa amenipigia simu kwa shangwe sana. Lakini sasa mimi nilipopokea nikaona Inawezekanaje?
Mm.
Kwa sababu sikuwa nimejihesabu mimi kwamba ni mmoja wao.
Mm.
Kwa hiyo nikaona sio kitu cha kawaida, nikaona kama vile anatania au pia haiwezekani kwangu.
Mm.
Kidogo alivyoniona sauti ambayo sio ile ambayo amepokea nimepokea,
Mm.
akakata simu, akanipigia simu mtu mwingine.
Mm. Mm.
Nikaona ngoja nitoke nirudi kwanza nyumbani.
Mm.
Nilikuwa nakaa kwenye nyumba za chuo, sio nyumba za idara, sio mbali.
Mm.
Nilipofika pale nikaanza kuona simu mbalimbali. Ni kweli wananiambia umeteuliwa. Nililia sana. Nililia nikaanguka mpaka chini. Kama kuna mtu angekuwa ameniona siku hiyo bado nikiikumbuka.
Mm. Tafsiri ya machozi yako ilikuwa ni nini, Dr. Anna?
Niliogopa, nikasema kwamba inawezekanaje kama mimi kwanza mwanamke, alafu pili, yani nikasema yani nitaifanyia nini idara ya uhamiaji tofauti na nitaifanyia nini Tanzania hii nafasi, kama nilikuwa naona kwamba niliogopa kubwa mno, na mimi nilijiona kama vile ni mdogo kwa nafasi hiyo.
Mm. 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 Mm.
Nililia nikamwomba Mungu, alafu baadaye simu zilipokuwa zinaendelea
Mm.
wakawa wananiambia, yani simu nyingi sana zikawa zinapigwa.
Mm.
Sasa nikawa nashindwa, nasema kwamba nikawa nasema jamani, imekuwaje mimi mbona sielewi? Unaona watu wakinipigia wanasema pokea, wenzako wote hizi nafasi wanazitaka, alafu wewe unalia.
Mm. Mm.
Basi anyway, kwa hiyo nikamwomba Mungu, nikakimbia tu haraka nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kama wewe umepanga hivyo, basi naomba pia uniongoze ili niweze kufanya kazi ambayo nimepewa.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza safari ambapo haikuwa rahisi mwanzo.
Mm. Mhm, mhm.
Haikuwa rahisi.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu niseme watu kunipokea, nilikuwa by then kama ni mdogo kwa umri, alafu nilitoka kwenye cheo kidogo nikaenda kwenye cheo kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wananiangalia, ataweza kweli?
Mm.
Kwa hiyo na mimi ilinipa hamasa ile watu kuniona kwamba utaweza kweli, na mimi nikamwambia Mungu nionyeshe kwamba na mimi niwaonyeshe kwamba naweza. Kwa hiyo nilikuwa
Mm. Kwa sababu hukuitaka, hukuiomba, hukukimbilia, imekujia. Ni kwamba ni Mungu ameileta kwako.
imekuja.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa usiku na mchana nawaza kwamba nini nifanye, nini cha kufanya. Yaani ilikuwa ni kila wakati unatafakari nini kifanyike.
Mm.
Na ni kweli basi Mungu akanisaidia, tukaanza safari na tukaendelea kufanya kazi pamoja na wote ambao walikuwepo.
Mm. Ni kazi ambayo kama ulivyosema si rahisi, lakini kwa kudra uliweza kufika na mpaka leo tunazungumza ukiwa kwenye wakati huo. Tuzungumzie mkutano ule wa Beijing miaka 30 sasa, ambapo wanawake walikuwa wakihitaji usawa kwenye nafasi za maamuzi, kwenye uongozi, ambapo sasa tunashuhudia nafasi hizi wanawake mmezikamatia, na si kuzikamatia tu kwa sababu ni wanawake, ni kwa sababu mnazitendea kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye hizo nafasi. Lakini kuna masuala ya ukatili na mengineyo mengi. Unapoisikia siku ya wanawake na yale ambayo yalipiganiwa katika hiyo miaka 30, unaweza ukaitathmini hii miaka 30 kwa namna gani?
Ni kweli, yani imekuwa chachu kwenye maisha ya mwanamke wa Kitanzania. Wakati ule mimi nilikuwa niko shuleni primary, na nakumbuka wakati huo, namkumbuka vizuri sana Mama Gertrude Mongella.
Nongela.
Kwa hiyo ilikuwa tunafuatilia kwa karibu kama mchezo, lakini kwamba ilikuwa inapandikiza mbegu kwa mwanamke wa Kitanzania kiasi kwamba tunaona sasa ni nyanyuka, usingoje kuletewa, nyanyuka ukatafute, nyanyuka yani ujiamini, nyanyuka yani ujifunze zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli lile jambo lililotokea wakati ule, miaka 30 sasa imepita, sasa hivi yani ni imekuwa chachu ya kila mwanamke Tanzania.
Mm. Mm. Na katika uwezeshwaji wa huyu mwanamke.
Uwezeshwaji naweza kukubali kabisa. Tunaona kwa mfano tumesema Beijing.
Mm.
Beijing iliwaamsha watu na tukarudi nyumbani kila mtu kwenye nchi yake, na kuwezeshwa ni lazima, lakini pia mwanamke kusimama ni lazima mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo sikatai neno la kusema mwanamke akiwezeshwa Kwamba ataweza. Tunaweza kwa jinsi wenyewe kuweza kushikana mikono, lakini kama serikali uwezeshaji upo ni jambo jema vizuri zaidi. Lakini mimi nikiangalia nasema kwamba mwanamke akiwezeshwa, naanza kuiangalia tangu kwenye ngazi ya familia. Mimi nisingekuwepo hapa kama ngazi ya familia na ni baba ambaye ndio aliweza kuniwezesha. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba tunaweza kusimama peke yetu, hata mwanamume hawezi kusimama peke yake na mwanamke hawezi kusimama peke yake.
Tunategemeana.
Tunategemeana.
Na uwezeshaji ambao nimependa hii elimu ambayo umeitoa hapa, kwa sababu wengine wanatazama unapozungumza kumwezesha mwanamke wanaiweka katika picha ya mke na mume tu, lakini wewe unatuonyesha kwamba ina mapana yake, kwamba hata mzazi pale nyumbani ni sehemu ya uwezeshaji wa huyu mwanamke, binti, mwanamke ambaye ndo anajitafuta, iwe ni elimu, iwe ni masuala ya kazi na maisha mengine kwa ujumla. Kwa hiyo tusiishie uwezeshaji wa kiuchumi kwa maana yapewe tu mtaji, kumbe uwezeshaji uanzie huku chini.
Na watu wengine wanaichukulia vibaya kusema kwamba mwanamke ni wa kuwezeshwa, akiwa anamaanisha kwamba mwanamke ni wa kumbeba. Hatubebwi, tuna nafasi yani ya kuweza kwamba sawa na wanaume. Kama mwanamke akipewa elimu, atapata elimu sawa na mwanaume. Mwanamke akipewa mtaji afanye kitu kama ni biashara, atafanya sawa na mwanaume. Kama mwanamke akiwezeshwa, ni mazingira ambayo tunasema sio kubebwa, lakini kwamba apewe nafasi ili na yeye aweze kuingia katika maisha kama mwanaume mwingine ambaye amewezeshwa tangu zamani. Sasa huu utamaduni wa kumwezesha mwanaume peke yake kuanzia ngazi ya familia, hapana, tuangalie wote.
Daktari, umetueleza pia kwamba miongoni mwa mafanikio pia ni wanawake wenyewe kuinuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kipindi ambacho upo, tangu safari zako, harakati zako, ni kwa namna gani pia na umekuwa sehemu ya kuwainua wanawake, iwe ni kwenye upande wa jamii ama huku kwenye uhamiaji?
Ni kweli, asante, nashukuru. Labda pengine nikianzia kwenye upande wa idara ya uhamiaji, sisi tumekuwa na muda mrefu, tulikuwa hata hatuna makamishna wanawake. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa huko chini tunaangalia wanaume, wanaume, wanaume. Kwa hiyo tumefika at least sasa hivi kwamba tumekuwa na wanawake makamishna. Kulikuwa na kamishna Mary Palmer ambaye amestaafu, lakini sasa hivi pia kuna kamishna mwingine ambaye yupo tu, Angela Shiga yupo, lakini ni mimi pia nikiwa kama mwanamke tupo tunafanya kazi hii na wanaume. Kwa hiyo tunaendelea kulipigania taifa letu tukiwa pamoja wanawake na wanaume. Lakini pia kuna ngazi za mikoa, kuna wakuu wa mikoa wa uhamiaji wanawake, lakini pia kuna ngazi za wilaya, lakini kuna vitengo mbalimbali pia vinaendeshwa na wanawake. Kwa hiyo tunaangalia uwezo wa mtu tu, yani sio kwa sababu pia ni mwanamke kama nilivyosema hatubebi, lakini kwamba unaangalia uwezo na matokeo yake.
Daktari, ni kwa namna gani kwenye uhamiaji, maana huku wengine watu tunasema kuna fursa, sio mbaya pia, kwani uhamiaji hakuna fursa?
Fursa zipo.
Ni zipi hizo kwenye uhamiaji, labda wanawake ama hata wengine ambao wanafuatilia wanaweza kaziona?
Kwanza ukiangalia kama wanawake bila kuchanganya wanaume, unaona kama sisi tunasema kwamba kuna baadhi kwanza ya kozi mbalimbali. Kwa hiyo kuna women leadership training ambazo zinatoka ni specific kwa wanawake. Kwa hiyo tunapata kila mwaka wanawake kwenda India. Kwa hiyo wanaenda wanawake 40 kila makundi makundi, na bahati nzuri tunapata nafasi hizo kutoka kwenye sehemu mbalimbali donors. Alafu pia tumetengeneza kitu kinaitwa Women Gala, ambapo wanawake wanakutana sambamba na maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, na madhumuni yake ni kuweza kuhamasishana kwamba wanawake kutoka mikoa mbalimbali wanakaa wanakutana, lakini kwamba wasisahau elimu, kufanya kazi kwa mfano, na kujiheshimu kama mwanamke. Yani ukiwa na mwanamke unafanya kazi kwenye chombo cha ulinzi na usalama. Kwa hiyo kitu ambacho kinatia pia tija na kitu kizuri sana. Lakini pia uhamiaji, wanawake tumejiunga pamoja na wanawake wengine askari duniani IWAP. Wao polisi ndio walikuwa ni desk lao, lakini kwa hii chombo cha ulinzi walitualika, kwa hiyo na sisi tulipokea. Kwa hiyo kila mwaka kuna maadhimisho ya wanawake askari duniani au waliokuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi ilifanyika tamasha hapa la Afrika Tanzania hapa Dar es Salaam, lakini huwa linafanyika lile la dunia linafanyika nchi mbalimbali.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa mfano kuna mwaka walifanyia Canada, kuna mwaka walifanyia Chicago Marekani, nafikiri kuna mwaka huu wanaenda, mwaka jana walifanya Ireland nafikiri, na watafanya Dubai.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunawawezesha wanawake kushiriki, waone wenzetu askari wenye vyombo vya ulinzi na usalama wanawake duniani wanafanya nini, na sisi tuje huku tufanye nini.
Mm. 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 Mhm. Dkt. Anna, tunaenda kuweka nukta ya mahojiano yetu kwa siku ya leo tukiwa tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Naamini unao ujumbe kwa mabinti, lakini pia kina baba, wanawake wanaotufuatilia. Ni ujumbe gani ungewacha nao hii leo?
Ujumbe ambao ningeweza kuachia wanawake au watu wote kwamba anasema mwanamke anaweza sawa na jinsia nyingine ya kiume.
Mm.
Kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kujiamini na kufanya kazi kwa bidii. Lakini tukiangalia kwenye ngazi ya familia, wazazi waangalie watoto wa kike na watoto wa kiume kwa usawa, ili kuweza kuwawezesha na wao kupata fursa zingine zinazokuja mbele katika maisha yao. Lakini pia nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kwamba mwanamke amepewa pia nafasi ya kuweza kupambana. Ukiona kuna mabadiliko mengi sana, wanawake wako katika nyanja nyingi sana ambazo hatukutegemea kuwepo, na ukizingatia kwamba tunaongozwa na mwanamke shupavu, role model.
Mm. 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 Mm.
Naangaliaga zile taarifa na vipindi mbalimbali kama jinsi ambavyo mwanzo Tanzania walikuwa na mashaka kuona kwamba mwanamke ataweza kutuongoza, na mashaka hayo naona Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuwa anayaona, lakini amethibitisha kwamba mwanamke anaweza chochote kile.
Mm. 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 Mm.
Angalia sasa nchi yetu kimataifa na hata hapa Tanzania kwamba mambo mengi makubwa yametokea, lakini tukiwa tumeongozwa na mwanamke.
Mhm.
Kwa hiyo mimi naomba mfano tumeshaupata, na wengine wanawake huku chini wasikate tamaa, waangalie mbele, waangalie namba 1 role model wetu ambapo amesimama na ametutengenezea njia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tutumie fursa hiyo. Tunamshukuru sana, lakini kwa kweli jamii iangalie jamii, wanawake na wanaume kwa usawa bila kumwacha mwanamke nyuma. Tupewe fursa na sisi kama jinsi ambavyo.
Mm. Dkt. Anna, nikushukuru sana kwa wakati wako na kuzungumza nasi.
Asante sana na kushukuru.
Mtazamaji, huu ndio ujumbe ambao tumeachwa nao na Dkt. Anna Makakala. Wanawake tusibaki nyuma, na kama kuna uwezeshwaji basi ukawe sawa kwa wanawake na kwa wanaume. Kina baba wale ambao wakati ule ulikuwa unaona mtoto wa kike ni wa kuolewa tu, naamini kwa sasa kwa kofia mbalimbali ambazo umezishuhudia na tukiwa na ile ya kwanza kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Naamini kwa sasa dhana hiyo ya kuamini mwanamke yupo kwa ajili ya kuolewa au akaoshe vyombo, utaona sasa kuna nafasi ya kumpeleka huko darasani na kwingineko ili aipate elimu ikamsaidia katika maisha yake ya baadaye. Tulikuwa na Dr. Anna Makakala ambaye ni Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini CJ, tukizungumza naye kuhusiana na safari yake na mambo mbalimbali yanayohusu wanawake, lakini katika safari yake kukuonesha ni yapi ambayo yeye alimpa nguvu na mpaka kufika hapa ambapo amefika, na huenda anatamani kuwa mbali zaidi ya hapa alipo, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu atafika, kwa sababu hata alipofika hakujua kama angefika, lakini amefikishwa na Mwenyezi Mungu. Mimi naomba niweke nukta hapo. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Shamimu Mlache, endelea kutazama TBC1 mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.